Shaz Kuku Farm anaendelea kufanya maboresho mbalimbali katika ujenzi wa mabanda bora ya ufugaji wa kuku, na leo anakuletea design nyingine na maboresho mengine ya banda bora la kufugia kuku.
Banda hili unaweza ukafuga kuku aina yoyote ile, iwe ni broiler, iwe ni layers, iwe ni broiler.
Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni chaneli ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video kila zinapoenda mtandaoni. Vilevile usisahau kulike, kucomment na kuuliza chochote ambacho unahitaji kukifahamu kwenye ufugaji wa kuku, na tutakitolea ufafanuzi kwenye video inayofuata.
Mimi ni Shazi Kuku Farm. Tunawaletea banda bora kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Banda hili mnaloliona nyuma yangu lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna ofisi, store na choo, na sehemu ya pili ni sehemu ya mabanda ya kufugia kuku. Banda hili unaweza ukafuga kuku wa aina yeyote ile. Unaweza ukafuga broiler, unaweza ukafuga broiler, unaweza ukafuga layers. Banda hili lina ukubwa wa square mita 120. Na kama utaamua kufuga kuku aina ya broiler, lina uwezo wa kubeba kuku 1200. Kwa maana kila square mita moja wanaingia broiler 10. Kwa 120 linakuwa na capacity ya kubeba kuku 1200. Kama unalitumia kwa kufuga layers, wataingia layers 730. Kwa maana kila square mita moja ina capacity ya kubeba kuku 6. Na kama utaamua kulitumia kwa matumizi ya kufuga broiler, saso na kuku wengine, lina uwezo wa kubeba kuku 600, ambapo kila square mita moja ina uwezo wa kuchukua kuku 5. Tunaweza kwenda kuliangalia banda hili na kuona vitu mbalimbali vilivyomo ndani ya banda hili. Karibuni. Hii hapa ni ofisi kama mnavyoiona, na hii hapa ni washroom, na hapa kuna store kwa ajili ya kuhifadhi vitu mbalimbali kwa ajili ya mifugo yetu. Baada ya kutoka upande wa kwanza ambapo tumeona ofisi, store na choo, sasa tunakwenda upande wa pili wa mabanda ya kuku. Mlango mkubwa wa kuingia bandani. Unapoingia hapa ukafungua huu mlango, unakutana na cubic hii. Hii cubic ni maalum kwa mtu yeyote anayetaka kuingia kwenda kwenye banda la mifugo, ahakikishe anakanyaga haya maji yatakayowekwa humu, maji maalum kwa ajili ya kusafisha miguu, na maji haya yatakuwa na dawa. Kwa hiyo baada ya kukanyaga haya maji, unafungua mlango huu na kuingia kwenye banda la kuku wako na kuendelea na shughuli zako mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya hii design kwa sababu changamoto nyingi zinazowakuta wafugaji wanashindwa kumaintain ile hali ya kuweka beseni hapo nje la kutakatisha miguu. Mara nyingi unakuta mtu analiacha beseni analisogeza pembeni, yeye anaingia ndani. Lakini tumeweka kitu cha namna hii, ni kitu ambacho hakiwezi kuondoka hapa. Labda itokee tu limeshindwa kuwa na maji, na sio kitu rahisi. Ni lazima kuhakikisha anayesimamia mradi wako muda wote anaweka maji yenye dawa ili kuhakikisha kwamba mtu anayeingia huku ni lazima amekanyaga haya maji yenye dawa. Pia kwenye hii sehemu maalum kwa ajili ya kusafishia miguu tumetengeneza sehemu maalum pia ya kutoa maji yanapochafuka kwenda nje. Hapa kuna output tumeiweka hapa. Hii ni PVC yenye ukubwa wa inchi 1.25, na kazi yake kubwa ni kutoa maji nje yanapochafuka. Kwa hiyo maji haya yanapochafuka, kuna gate valve hapo nje itawekwa, kwa sasa hivi bado, lakini tutaweka gate valve hapo nje. Utakuwa ukifungua ile gate valve, maji haya yote unayaflashi yanatoka nje, unaweka maji mapya.
Unaweka disinfectant yako kwa maana ya kuendelea kutumia haya maji. Kwa hiyo pale unapoona yamechafuka, unafungua gate valve, haya maji yanatoka, unaweka maji mapya yenye disinfectant kwa maana ya kumsaidia yule anayehudumia mifugo yako asiweze kuleta magonjwa ya kuambukiza. Mara nyingi hili eneo la kusafisha miguu huwa linakaa nje kabla ya kuingia kwenye banda la mifugo, lakini sisi tumeamua kuweka ndani. Ni kwa nini tumeweka ndani? Tumeweka ndani kwa sababu ya majiografia ya eneo hili. Eneo hili lina mwinuko mkali. Kwa hiyo kama tungesema haya mabeseni yetu ya kusafisha miguu tuyaweke hapo nje, matokeo yake ni kwamba kila ambapo mvua ingekuwa ikinyesha, maji yangekuwa na mwingiliano wa maji yale ya mvua, na wakati mwingine hata udongo kutumbukia humu pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo tuliamua kufanya designing hii ya kuyatoa nje kuyaleta ndani. Lakini baada ya kuyaweka ndani pia tuliangalia usalama wa kuku wetu, kwa sababu kama tusingeweka hii cubic, ina maana kwamba kuku angeweza kutumia maji haya kwa kunywa na matokeo yake angeweza kuleta athari kwa ndege wetu. Kwa hiyo tumeamua kuweka hii cubic ili haya maji yawe kwenye sehemu salama na kuwafanya kuku wetu waendelee kuwa salama wakati wote. Kama nilivyotangulia kueleza mwanzo kwamba banda hili linaweza likatumika kwa matumizi ya kufuga kuku aina tofauti tofauti kama broiler ambapo tulikuwa tukielezea mwanzo, lakini pia unaweza ukatumia kufuga kuku aina ya layers ama broiler. Kwa hiyo kama tunakuja kwenye mfumo wa kufuga layers, banda hili bado ni rafiki kwa sababu muundo wa banda hili tulilolijenga lina kimo kirefu kiasi kwamba unaweza ukalibadilisha matumizi wakati wowote na mifugo yako ikakaa vizuri tu. Tofauti itakuja tu kwenye idadi ya kuku kulingana na mahitaji ya square meter kwa idadi ya kuku. Kama unavyoliona hili lote tumeliandaa mahususi sasa hivi kwa matumizi ya kufuga kuku aina ya broiler. Lakini baadaye unaweza ukaamua kusema hapana, nahitaji kubadili matumizi kufuga kuku aina ya layers. Kama utaamua kufuga kuku aina ya layers utaweza kufuga, lakini idadi ya kuku itapungua. Badala ya kuweka 1200 kwa idadi ya wale broiler, utaweka kuku 600. Na unaweza ukaamua kuweka zile local cages, utabeba kuku 600. Lakini ukiweka cages zile za China unaweza ukaweka kuku wengi zaidi, lakini pamoja ni kwamba changamoto zake kidogo ni gharama ya upatikanaji wa hizo cages za Kichina. Lakini pia unaweza ukafuga kuku aina ya broiler. Hao broiler ukiwafuga kwa kutengeneza zile cages zetu ambazo ni loko, banda hili lina uwezo wa kubeba kuku 600. Na 600 kwa sababu ya kila square mita moja ina capacity ya kubeba kuku watano. Kwa hiyo banda lote hili unaweza ukafuga kuku 600. Lakini ukifuga layers utafuga 730, ukifuga broilers utafuga 1200. Kwa hiyo hiyo ndo aina tofauti tofauti ya idadi ya kuku kwenye banda hili. Lakini tunachojivunia ni kwamba mabanda yetu kama mnavyoyaona, tunazingatia sana hewa ya kuingia na kutoka. Na wewe kama mfugaji mwenyewe kulingana na changamoto utaenda una control ile hali ya mahitaji ya kuku wako. Ukitaka joto tunaweka zile nylons kwa ajili ya kuziba, kupunguza ubaridi, ama kufungua kabisa kipindi cha joto ili kuwe na hewa ya kutosha. Pia kwenye banda hili tumeweka sehemu nyingine ya kutolea maji machafu nje. Baada ya kuwa umefanya usafi wa kutosha na kumimina maji mengi ili kuondoa vile mabaki ya vinyesi vya kuku, kuna sehemu maalum tumeiandaa kwa ajili ya kutoa maji nje. Tumeweka PVC yenye ukubwa wa inchi 4 ambapo maji yote yanakimbilia hapa kwenye chemba hii. Yanapofika hapa yanatoka nje. Ni eneo kidogo ambalo bado halija. Yes. Eneo hili hapa maalum kwa ajili ya kutoa maji nje. Baada ya kufanya usafi wa kina na mimina maji masafi yenye viridi na kusukuma uchafu ule wote unakwenda nje. Unakiandaa chumba chako kwa ajili ya kupokea kuku wengine ama kuingiza kuku wapya kwa matumizi ya mwanzo kabisa wa banda letu. Kwa hiyo tunawakaribisha Shaz Kuku Farm kwa huduma ya ujenzi wa mabanda bora, ushauri wa mabanda bora. Pia.
Pia hata kama una eneo lako ambalo unahisi kwamba halijakaa vizuri na umeshindwa kupata ufumbuzi, unaweza kulitumia vipi kwa matumizi ya ufugaji, tutembelee, tutakuja kukutembelea, tutakupa ushauri, tutafanya designing na construction kama tutakuwa tumeafikiana kwenye zile terms mbalimbali za ujenzi wa mabanda bora. Pia msisite kufika ofisini kwetu Mbezi Beach shule ya msingi. Mfikapo pale mtajifunza mambo mbalimbali, kilimo cha azola, ufugaji bora wa kuku, ujenzi wa mabanda bora na huduma mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Tunawakaribisha sana. Ili kutupata, wasiliana nasi kwa namba za simu 0656 08 33 00 au 0768 34 77 59. Fikeni Shazi Kuku Farm Mbezi Beach kwa huduma bora ya wajasiriamali. Changamkia fursa.